Tuweke hii mambo maana. Nimesikia Mheshimiwa Isaac amesema kwamba hii mambo ya watu ni poa. Nataka kusema hivi. Kitu inaitangwa utawala ama ufalme haipeanangwi, huchukuliwa. Vijana wa Kenya ndio matatizo kuliko wazee. Kwa sababu kitu ya kwanza huwa wajui wanataka nini na wanataka lini na wapi. Hauwezi kuwa kwamba wale wanayefanya kazi 80% ni vijana na mkubwa wa court ni mzae. Ukiulizwa kusema hilo kweli, hiyo na make sense. Nina hakika kwamba vijana ndio wataki, kwa sababu kama angekuwa anataka wangefaulu. Lakini kwa sababu vijana wa Kenya huwa hawajiamini na huwa wataki, wanakuanga mashale for hire. That's why wasipokaa nyuma ya Atwoli, wanakaa nyuma ya Ruto mzee ingine, wanatoka wanaenda kwa nyuma ya Raila, wanaenda kwa nyuma ya Kalonzo. Sasa hii hata tukianza tuanzie siasa hapo. Instead ya tuongee vile ambayo tunastahili kuwa na Kenya mpya ambaye imetawala na watu wanaelewa nini ambayo wanafanya, kama kina Ndindi, kama kina Babu Owino na wengine vijana wale ambao wanachangamka na wanajua vile ambayo anafanya. Unaniletea Raila ambaye hata kutembea ni shida. Unaniletea na Atwoli ambaye watu wakitembea ingawa mtu yuko na ile ya Mombasa nasikianga wanasemanga mula chake ni muungwana. Anaenda akiwa amepasua miguu. Sasa ujinga. Mimi nikisema hivyo kwa wengi najua mtanikasirikia, lakini ukweli ni Mungu na Mungu ni ukweli. Wacha tuiweke mambo wazi. One, vijana wakati wa mama walisema wanataka mambo yao yabadilike. Walikuja na FIDA International Lawyers. Wakawa kama ukimchapa na ni bibi yako kwa nyumba yako, ati umechelewa wapi umchape, utajikuta kotini na utaweza. Wakasema tunastahili kupata kazi kwa sababu tunasomanga nao vijana. Almost 75% wa watu wale wanafanya ofisini ni wanawake. Kweli uongo? Na ukitoka hapo wamefuatilia mambo mengi, wakasema hata judiciary sisi tunakuanga expert katika law. Sasa hii president wa judiciary ni mwanamke, registrar wa hiyo judiciary mwanamke, Attorney General mwanamke, deputy wa president mwanamke. Hebu nendeni mweke wana Koome deputy si ndivyo na
President. Oh, Chief Justice. Oh, sawa. Oh.
umeona, umethibitisha ile ambayo alikuwa anawaambia vijana kuelewa ni ngumu. Kwa sababu kitu ya kwanza wanaelewa. Sikiza, nasema hivi, president wa judiciary na kuanga na president kivyake. Isaac,
Nawaambia wanyamaze.
tulikuwa hapa na wewe hata tukisoma hiyo katiba. Na ulikuwa unajua katika judiciary na president ndio chief justice. Si ni kweli? Na deputy yake ni si ni Mwilu. President ni Koome, Koome ni mwanamke ama ni mwanaume? Na deputy yake ni Mwilu, na si mwanamke. Hebu nenda jaribu wake nini president wa judiciary weka mwanaume na deputy wake mwanaume, alafu registrar wa ni mwanaume. Na president wa LSK mwanamke. Why? Kwa sababu wanajua wametoka wapi, wako wapi na wanaenda wapi. Young men wanashindwa wakipiga kelele wakisema koti ipeanwe, koti ifanye, si nini, tumevinywa. Lakini ukimuuliza haya, ongeeni mulete solution yenu. Wanasema ya Raila amesema, Raila ni kijana. 8 years ni kijana. Huyu mwingine ni Ruto, Ruto kwa 1966 up to date ni miaka ngapi? Huyu si mzee pia.
Hata Kalonzo.
Ukitaka hata Kalonzo, hao ni wazee, hata kina Nganga hao.
Hata Gachagua ni
Lakini ni nani ambaye anataka kusimama? Tukimwambia mtu kama huyu simama, hataki. Tukimwambia kama huyu aniambia you know Raila Ogwambo ujinga. Lazima uumie.
Za Ruto. Si anataja wote.
Nataka kuweka mambo maanani. Young men, try to change. Naanzia na wewe. Wacha story ya kushinda kubebewa akili. Wacha kushinda kubebewa akili.
Kusema hilo kweli ni vile mamako akuambiangi, huwa anakukasirikia kila siku kwa sababu alikusomesha ukompete na hao watu wa klasi ya juu, na wewe ukakuja hapo jibaji kukampenia Raila Na Ruto na Kalonzo.
Na Ruto. Na Kalonzo. Na Gachagua. Sana Matiang'i. Gachagua je?
Si unasikia?
Na Gachagua.
Mimi sina shida, wewe endelea na chumvi yako.
Order, hey!
Nimetoka hapo. Nakuja mambo kuhusu
Order, order, order. Order, order kindly.
Tuheshimu Nganga.
wakiongea zinanyamaza, nisubiri amalize kuongea niendelee.
Haya. Endelea bro.
Niongeze time. Sasa ile kitu ambayo iliyoko vijana, mimi naomba tafadhali, ni wakati wenu, wanastahili kuwa kama mmefanya mambo. Nambari kubwa ambayo nawaona hapa hivi ni wale wanaitwa millennium, na hiyo group, hiyo generation, I'm sorry kuwaambia kwamba ni generation ya handout. Wanapenda hii kitu kidogo. Hata akivinywa umwambie twende kusaidia maandamano, anakuambia utanichotea ngapi? That's why ukifanya jambo anakuambianga umelipwa. Hata ukimwambia twende nikusaidie kutandika kitanda yako, atakwambia utanilipa ngapi? Yaani unataka nikusaidie mpaka kila kitu. Na hiyo ni makosa makubwa. Mimi nawajua watu wale ambaye wamejaribu kuleta change in this country, mbali na wakati wa Mau Mau, ni watu wanaitwa X generation ambao walipigania katiba na tumeipata. Leo ndio nasema niko na haki ya kuongea, niko na haki ya mkutano kama hii tunafanya leo bila matatizo polo, na tukapigania multiparty na tukapigania katiba ikapatikana. Ya pili tulikuja hii millennium ambaye ndio nambari kubwa yenu, ambaye kazi yenu ni handout. Mnapenda si ni hivyo?
Wacha ongee. Malizia, malizia.
Nataka niwache uniongeage yako.
Achana naye, malizia.
Nitumie mdomo yako kuongea.
Malizia, wacha naye.
Kuwa na adabu. Kuwa na adabu, wewe ni mtu mzima. Rudi nyumbani ukafunze na adabu na wazazi wako. Na saa kusema hivi, unapiganga umbwa mahali imekunywa. Huwezi kusubiri uipige kesho, haitajua imeipiga. Unaichapianga mahali imekunywa.
Hiyo ni kali hiyo.
Nasema hivi, nataka kusema hivi wazee, tuelewane vizuri. Tunataka tuweze kupata change. Kuna watu generation ambayo inaitwa Gen Z. Gen Z namalizia na hiyo tu. Gen Z walikuja na nia kamili, na watu wengi wanaiona kama ni useless. Wengine wanakuambia iliisha, si Raila aliingilia, lakini kuambia hii ni wrong number. Believe me or not, Gen Z ndio alistua mpaka president of the country akakalia kisigino, akaona hapo ni moto, kwa sababu anajua how to deal with watu wale kichwa ngumu. Na walipotoka hapo wameonyesha mambo kadhaa. Juzi wakati ambao walisikia Nduta ameshikwa, wameingia mpaka ma president wa huko Vietnam, akasikia kuna kitu inaitwa Gen Z Kenya, kwa sababu wanajaribu kumletea maneno hata kama ni kwa kuongea, unaona kabisa ni kama wana make sense. Ninge request hao ambayo wameanza kuleta kamwangaza tuwapatie support ili tuweze kutoka from hii step ambayo tumekuwa for that long, badala ya kuwa slaves of just old men ambao wamekuja wakachukua utawala kutoka kwa baba zao, wakachukua kasumba ya kutunyanyasa, to change, tutoke kwa hiyo kasumba tuweze kwenda another step ili tuweze kujiokoa kwa hii shida. Wale ambaye wanaye support, naweza kuwapatia mfano wa watu wangapi? Wawili. Wale ambaye wanajaribu kuwa katika hiyo system, na wacha niwapatie watatu from different tribes. Ukiangalia mtu kama Mheshimiwa Ndindi, na utoka hapa uende Kiharu, utembee kwake, ujiangalilie, utaona kwa kweli huu ni mbunge na anajua watu wake wanafaa kufanyiwa kazi. Alafu ukumbuke kazi ya Ndindi ni ngapi? Tatu. Ya kwanza legislation, ya pili oversight na representation.
Kama watu wako wanaendelea vizuri na kazi inapata anapatia vijana wa kwao, shida iko wapi? Na ukihesabu pesa ambayo anapewa within a duration of budget, anapewa 7,000 ukikombea na kila mtu. Na namalizia. Ya pili, namalizia tu kwa namalizia tu. Usichukulie vitu kidogo inakuwa kama ni kubwa sana. Ya pili, uchukulie sehemu zingine ambazo zimepewa wazee. Hao wazee wazee si wachukii. Uchukulia mtu kama Junet kwa mfano. Uchukulia kama Junet.
Ya, taja tu.
Junet ukikombea watu wale ambao amesimamia from rafiki zetu kutoka Luoland hapo Suna ni 12,000 per person. Je, hawa Wajaluo ambaye anasimamia pale na anapewa 12,000 kwa kila mtu, hawa wanajua kwamba yuko na 12,000 yake? Neno la pili, hawa wenyewe amewafanyia kazi ambaye ni equivalent na 12,000. Alafu usikia akiongea anasema sisi ni ng'ombe ya baba, na baba akifurahia hawa watu wengine wamefurahia. Kwa nini juu vijana aujaribu uweze kuweka kijana mwenzako ambaye anaelewa kulingana na vile ambaye anayevaa? Chukua mtu kama Babu Owino, uende hapo kwa Babu Owino uniambie matatizo kama kuna matatizo. Ukikombea na Kibra, chukua tu Kibra ama uchukue Makadara. Yaani unaangalia hivi ni vitu tofauti, kwa sababu huyu anaenda na wakati vile unaenda. Toka hapo naenda uangalie Salasya. Kwa hivyo ile kitu ambayo iliyoko wewe ndio change na utafute, kwa sababu hao kwa sababu hata ngari unaendanga inafika mahali naisha mileage. Hao wameisha mileage, si kwa ubaya. Mimi ni mzee mwenzao, hata mimi nawashauri wazee wenzangu, situondokee vijana waendelee na mambo zao. Kwa nini tuwe kisijiti? Nikimaliza, tafadhali, tafadhali, wale wananiangalia na wale mnanisikiza hapa saa hii, tushikane si wote, na mimi niko nyuma yenu nikiwasupport. Sisi hawa wazee ambao tumekuwa hapo kisijiti, tafadhali tuweze kuondoka si wote, kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kuwa ni shetani ndani ya kanisa, itakuwa hamwezi songa kwa sababu yao. Kumbukeni neno ambaye ameandikwa kwenye Biblia ambaye amesema ni nini tena? Sina malizia mimi hapa. Sasa bro Isa bwana unaniwekanga waziwazi. Sasa sitaongea kwa sababu yako, kwa sababu umekuja sasa kuja kupata amani kwa sababu yako. Siwezi sumbuliwa na Kasongo na wewe. Tutadili na wewe. Wacha nimalize na hii tuanze na wewe. Nasema hivi, haina shida wazee. Nasema hivi kwenye Biblia takatifu Mathayo 23:13 inasema, ole wenu Wafarisayo na wasomi wa sheria, watu wanafiki, mnayekaa kwa mlango wa ufalme, hamuingii na mruhusu wenye kutaka kuingia waingie. Sasa wamekuwa watu wengine ni shida, na niwaambie ukweli, ile mawe inakaa chini ya maji ni chafu kuliko hii ambayo iko barabarani. Tafadhali tafakari ya babu. Asanteni, Mungu awabariki na awape hekima mwelewe hiyo.
Thank you. Kwa majina naitwa Oscar Kiplagat na mimi nafurahia venye bunge inaendelea. Nataka kuwashukuru nyinyi wanabunge.
Kwa serikali kama haina accountability, unasikia mwingine anasema pesa ya corona ilipotea. Tuongee kwanza ile pesa yetu tunakusanya ushuru inaenda wapi? Tuliandika jamaa kazi ambaye ni Mheshimiwa William Ruto afanyie Wakenya kazi. Ukiona saa hii ni machapati anatuletea. No work done. The country remains to stand still. Inasimama nchi na bila muone. Saa hii wale wanafanya kazi, ukiangalia kazi zimepungua. Kazi imekishapungua na unajua salary inapungua. Mwenyewe kama ulikuwa unamfanyia 24,000 atakwambia anakulipa 12,000. Ama muende kitu inaitwa lay off. Lay off ni wakati utaingia siku 4 kwa wiki ama 5. Hapo ndio tunaelekea. Sasa tunataka tujue kwamba hii Kenya tuko na sheria. Sheria ya labour inasema nini? A normal person should work within A minimum of 8 hours. And afanye 6 days kwa wiki. Hapa tunafanyanga 4 days, tunafanya hivi, tunafanya hivi. Serikali tuangalie na anataka apate ushuru. Mambo ya Atwoli, Atwoli mnajua ni broker, Atwoli ni kama Raila. Atwoli ako kwa Ruto anakula, yeye ndio chairman wa SHA. Bado wako kama Raila tu hao wazee. Usema akusaidia ufanye auditing, you cannot do auditing with the Atwoli. Atwoli ofisi yake iko Geneva, Uswisi. Central Trade Union ambaye anawakilishwa, akisimama election anatoanga 50 million. So 50 million hakuna mtu anatoa hiyo pesa na hakuna Mkenya atamtoa unless nchi nyingine. So huyo mzee tungeomba astaafu vizuri, vile anazeeka, mnaona umri umeenda, awachane na hiyo maneno, wengine wachukue. Lakini kusema utamtoa hawezi mtoa. Ni kama unakimbizana na farasi. Na ile kitu tunaangalia hii Kenya, vile mko hivi mnahuzunika, watu wengi hamna furaha. Wale watu wanaongeanga na Bwana Ruto, I was a member of UDA. Ruto tunaongea na yeye na namwambia nikikukosoa Mr. President, sio unanichapa kiboko. Lazima nikukosoe ndio ujue serikali yako inaenda vipi. Serikali yake ana watu wanafanya kazi. Aliajiri wanasiasa ambao hata hawakufika hata class 6. Mwingine mtu anaitwa engineer like Oscar Sudi is a standard 8. How can you be a standard 8 you advise the president? Watu wako hapa, achukue kifagio na kama Raila aliingia huko, hiyo serikali yote kufika John Mbadi wote akina Opiyo Wandayi watoke nje. You cannot bring people to hit, hawataki kufanya kazi. Afanye kitu inaitwa reshuffle. Aenda achague Minister of Interior, ambie Babu Owino step aside. Babu Owino, you are a Minister of Interior. Ndindi Nyoro, you are a Minister of Finance. Nchi isimame. Matiang'i hata hataki, alifanya kazi akamaliza. Na hao watu wanaongea Matiang'i hawakufikisha university. Boss, don't heckle when you have no what to say. Matiang'i is not your age. Matiang'i is a lecturer, mtu amefundisha Ruto Nairobi University, amefundisha watu wengi. Sikiza, boss, wacha nimalizie. Sikiza, sikiza. Na ile kitu kilioko, watu wa Ruto msimalize. Don't just ukae muusi kwangu kwa maana naongea Ruto. Hii nakwambia muende juu na chini. Kuna miujiza itafanyika. Miujiza itafanyika ile ilifanyika Ethiopia. Na Mungu halali. Na tunaomba wa Kenya, registration ikifanyika vijana, chukua kura. Mkishachukua kura zenu mwezi wa 6, tujue vile tutafanya. Lakini all by elections, and I want the government, all by elections mwezi wa 6, Ruto asipochunga hawezi pata hata kiti ya MCA Kenya. Kuna watu wanaenda by elections mwezi wa 6 na president achunge sana. Kama anataka achukue by elections from tomorrow, announce free education, announce hospital, mambo ya RTH, RTE, mambo ya afya kuwe free, atoe SHA, aremain na NHIF. Announce hata uchakula kuwa free. Ndio hii Kenya igrow. Hatutaki atufanyie maendeleo. Uhuru alijenga barabara, kitu tunaomba peke yake ajenge choo. Sawa Kenya, ajenge choo ndio tufikishe 2027.
Ajenge choo.
Sasa kura Jafari
Watu wameka.